Yes, ndo zile time za saa 7 ambazo basi wanasimba walikuwa wakizisubiria kwa hamu kujua basi Simba Sports Club wana jambo lao gani ambalo waliweza kutuinform katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye amezizima sana, mchezaji ambaye basi anasadikika kwamba alichukuliwa airport kutoka upande wa pili bana, amefanikisha kusaini Simba Sports Club, na Dream Online TV tupo hapa basi kukusogezea habari hiyo na ni story sio tetesi tena. Hii ni habari kamili, ni rasmi kabisa. Simba wametuthibitishia kwamba mchezaji huyu tayari ni wa kwao. Naitwa Rehema Kavishe, ungana na mimi kujua ni mchezaji gani, anatokea wapi, nchi anayotokea, klabu aliyotokea na mengine mengi. Basi kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho. Amesaini mkataba wa miaka mingapi? Basi ni rasmi. Basi Simba anasema wamefanikiwa kumsajili kiungo Fabrice Luamba Ngoma, raia kutokea DR Congo, ambapo alikuwa anakipiga Al Hilal ya Sudani kwa mkataba wa miaka 2. Ngoma ni mchezaji mzoefu ambaye anaweza kucheza kama kiungo mkabaji huku akiwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi kwa usahihi kutoka nyuma hadi mbele kwa washambuliaji. Ngoma ni mchezaji mwenye wasifu mkubwa katika soka la Afrika na tunategemea ataongeza kitu kikubwa kwenye kikosi chetu kuelekea msimu ujao wa mashindano 2023-24. Ngoma anakumbukwa kwa kiwango bora alichoonyesha mwaka 2018 akiwa katika kikosi bora cha AS Vita kilichocheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Raja Casablanca huku akifunga bao la tatu. Mbali na Al Hilal na AS Vita, Ngoma ambaye ana urefu wa futi 6 pia amewahi kuzitumikia klabu za Raja Casablanca ya Morocco, Al Fahaheel FC kule Kuwait na Ifeanyi Uba FC Nigeria. Ngoma atasafiri pamoja na wachezaji wengine waliokuwa wamebaki kuelekea nchini Uturuki kujiunga na wenzao wanaoendelea na kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano. Kwa hiyo habari ndio hiyo, wape habari wasiokuwa na habari kwamba tayari Fabrice Ngoma rasmi ni wekundu wa Msimbazi, rasmi ni mnyama, na unaambiwa bwana ni shida, unaambiwa tabu inaanzia hapo hapo. Simba Sports Club wamechoka kupoteza, tunaona usajili wao wanaofanya ni usajili mkubwa sana. Tunaona basi kwamba wamedhamiria kufanya mambo makubwa sana msimu huu wa 2023 2024. Niachie maoni yako kuhusiana na mchezaji huyu, una kipi cha kuiambia Dream Online TV, una nini cha kuiambia Simba Sports Club, lakini pia una ushauri gani juu ya mchezaji huyo anapotua hapa Tanzania kukipiga? Ni kipi ambacho unaweza ukamshauri? Ungana na sisi, tutaendelea kuletea update zote kuhusiana na mchezaji anayeingia, anayetoka, nini kinaendelea kule Uturuki. Basi hakikisha kwamba upo na sisi. Naitwa Rehema Kavishe, langu jina binti pekee kutokea ndani ya Dream Online TV.